Na alhamdulillah, kama nilivyosema tumezungumza mengi, lakini hii issue ya kupost mambo ya kheri nini, ndugu zetu wengi huwa na hamu ya kufanya kutaka kupost nini, lakini wao huona kama labda wako strange, yani stranger, nikiposti mambo ya kheri kidogo nitaonekana nitaitwa sheikh, ustadh.
Subhanallah, naam.
Ni kama kushikia dini ya Uislamu imekuwa ni kama wewe tayari ni sheikh,
Sahih, sahih.
Sahihi.
Subhanallah.
wewe manzila yako katika community, wewe si kijana tena, ushaanza kuweka eka ndevu, ushaona.
Ndio.
Sijui la Ibrahim, kama hadithi inavyokuja Rasulullah, bada alislamu gharib sayaudu gharibu kama bada.
Naam. Wasayaudu ghariba. Sahih.
Sijui ndugu zangu mna yani maoni gani kuhusu hii, kuhusu
Kusema la kweli ni jambo la kusikitisha sana, yani kwamba tumefika zama hizi ambapo, na kama alivyosema Mtume alibashiria alayhi salatu wassalam, sasa hii katika zama tunaoishi kijana, yani mtu hata si pengine, yani si mtu ambaye ni talib ilm mfano, ama si ustadhi kama watu wanavyowaita watu, ama si shekhe,
Ama si shekhe pia.
Naam.
naam,
anapojaribu kushikamana na swala tano msikitini, hata wale marafiki zake wanasema yule sasa bwana ashakuwa ustadhi yule. Kwa nini? Kwa sababu ameshika swala tano msikitini.
Swala peke yake
Huyo hajahudhuria durus, hajahudhuria halakat, hajaenda kusoma dini. Huyo ameshika tu swala tano msikitini ashaitwa ustadhi.
ambayo ni faradhi kwa kila Muislamu.
Yani ambao ni faradhi kwa kila Muislamu. Ama msichana akijaribu yeye kuvaa yani hijab, yani shar'i,
jalbab, naam,
ama akavaa ninja akajistiri vizuri, atasema yule ashakuwa ustadha yule.
naam,
Ama yule mume wake pengine yeye mcontrol sana, kitu kama hiyo yani. Almuhim, tuishi katika zama ambazo mtu akionekana yani anashikamana zile mafundisho ya dini, watu wanamcriticize
Badala ya kumpongeza.
badili ya kumpongeza. Lakini mimi nampa bishara mtu kama huyo, kwa sababu hadithi tukisoma mwisho, alayhi salatu wassalam asema
mwisho kabisa tuba fatuba lilghuraba, tuba lilghuraba.
tuba lilghuraba, yani wale wanaonekana kwamba nyinyi ni watu yani hamjaendelea, ama bado nyinyi ni watu aina gani nyinyi?
Naam, naam,
Strangers.
Nyinyi bado mmekaa mambo yenu ya zamani, qala Allahu na qala Rasul.
qala rasul, naam,
Watu wako wanasema hivyo,
Kweli?
naam,
lakini Mtume alayhi salatu wassalam asema tuba lilghuraba, maana watu hawa strangers, yani anawapa bishara, na bishara yenyewe manake hatujui sisi, lakini Mtume asema tuba. Kwa hivyo ameiwacha kwamba bishara yenyewe tutakuta siku ya Kiyama, glad tidings, lakini utaikuta siku ya Kiyama.
wanavyosema glad tidings, naam, qiyama,
Kwa hivyo wewe shikamana na vile ulivyo, usivunjike hope,
Naam.
naam,
Wewe mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku yani at the end of the day atakayekuhukumu ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, si yule anayekuambia wewe ni mwema ama yule ambaye anakuambia wewe si mwema.
Allah.